Anasamehe.
Huyu Yesu, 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 huyu Yesu.
Huyu Yesu anainua. Huyu Yesu wa maajabu. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu, wangapi wanampenda Yesu?
Amen.
Amen.
Unajua kisicho na kazi kwako, kwa mwingine kina kazi.
True.
Yesu kwa wengine hana kazi, lakini kwetu sisi Yesu ana kazi.
Yes.
Yesu kwa wengine amelala, lakini kwetu sisi anafanya kazi.
Oh yes.
Sisi kwetu hata kama tukiwa kwenye bahari tukimwamsha, mawimbi yakiwa mengi tukimwamsha Yesu anaamka.
Hallelujah.
Hey!
Hey!
Kwa wengine Yesu mpaka leo yuko msalabani.
Oh yes.
Lakini Yesu kwetu sisi hayuko msalabani.
Amen.
Anawezaje kukusaidia mtu akiwa msalabani?
Oh yes.
Anyway, ngoja niendelee.
Amen.
Karibu mama kwa ushuhuda.
Asante. Mungu anaishi kanisa.
Anaishi milele.
Naishi milele.
Mungu anaishi.
Anaishi milele.
Kwa majina anaitwa Mary John Sendwa. Nimekuja hapa kumwaibisha shetani. Nadhiri yangu niliokuwa nimeificha leo naitengua. Nilikuwa na maagano ambayo nilikuwa sijui. Nikisumbuliwa na kienda kwa waganga, nikaambiwa niwe mganga. Nilikuwa na mashetani, nikija kanisani hayajitokezi. Lakini siku ya semina ambapo namshukuru Prophet pamoja na timu nzima pamoja na mama prophetess, kwa kweli waliniombea yale mashetani yaliinuka, yakasema kila kitu. Ila kikubwa namshukuru sana Prophet, alifanya ibada moja kubwa sana mi pamoja na familia yangu. Alituombea, alivyotuombea yale maagano yamevunjika.
Amen.
Hallelujah.
Namshukuru mama Prophet.
Amen.
Alikuwa bega kwa bega pamoja na mimi akiniombea, nikipiga goti akiwa kanisani ananiombea. Lakini kanisa zima nawashukuru wachungaji waliopo hapa na waumini wote. Mimi jamani, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa gizani. Nilikuwa najua nikifika kanisani basi yale maagano nimeacha, kumbe sivyo. Mapepo yananifuatilia bado. Lakini nashukuru kanisa hili limenitendea makubwa sana.
Amen.
La pili,
Sema Yesu, sema Yesu amekutendea makubwa.
Yesu amenitendea makubwa sana.
Haya, hapo sawa.
Lingine nilikuwa nikimshauri na shauri watoto wangu twende kanisani. Nilishangaa siku hiyo Shakira kainuka kafika kanisani. Na sasa hivi anakubali sana. Anasema upande wa Yesu ndio kunaokoa.
Amen.
Huko aliko ananipigia simu anasema umeenda kanisani? Nikamwambia niko njiani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Ambariki sana Prophet.
Amen.
Pamoja na Mrs. Prophet.
Amen.
Mrs. Prophet. Abariki na wachungaji wote mliopo hapa. Kikubwa anasema wewe kama ulishawahi kwenda kwa waganga ukiwa na mapepo, sema kwa Prophet yatatenguliwa yote yataisha.
Amen. Amen.
Sema kwa Yesu. Yesu ndio kiboko.
Lingine,
Yesu ndio kiboko ya matatizo yote.
Yote. Amen.
Lingine nilitoa CT scan iko media ambayo ilionyesha uvimbe nichomolewe figo, lakini sasa hivi sitochomolewa.
Amen.
Niko vizuri kwa kila kitu.
Yaani figo zako zilitakiwa zichomolewe.
Ndiyo, figo ilitakiwa
Au ziwekwe figo gani, mapulizo au ziwekwe nini?
Niliambiwa nichomolewe figo ya mkono wa kulia.
Ichomoke.
Watoe kabisa.
Ehe. Baki na figo.
Nibaki na figo moja.
Ehe.
Lakini Yesu amenitendea makubwa sana.
Ai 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 ai. Picha yake ipo. Aliambiwa achomolewe figo ya upande wa kulia kwa sababu kulikuwa na uvimbe. Baada ya kuja kanisani Akaombewa. Sasa hivi figo ziko sawa.
Figo zote ziko sawa Sina uvimbe, yani niko vizuri, hata kazi niko comfortable.
na uvimbe hamna. Hallelujah.
Amen, amen. Amen.
Mama amesema hata kwenye kazi yuko comfortable.
Amen.
Namaanisha kazi naweza nikadeki holi ili nimeinama, situmii mopu. Nafanya kazi zangu vizuri tofauti na mwanzo.
Amen.
Mwanzo nilikuwa siwezi, mimi ukiniona ni mchovu tu wa kila aina, ni kila kona niko nipo tu. Yaani mtu ambaye sieleweki, lakini nakushukuru sana baba.
Shukuru Yesu.
Pia namshukuru na Yesu wa mahali hapa.
Amen.
Yesu ashukuriwe sana.
Amina.
Hakuna mahali tuliposomea. Yesu ashukuriwe sana.
Sana. Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen, amen.
Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Yesu anatenda maajabu. Mungu akubariki sana mama.
Hallelujah. Amen.
Amina. Mimi nashukuru sana. Namshukuru sana Prophet pamoja na Prophetess na wachungaji wote, ninawashukuru sana.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Endelea kumshuhudia Yesu huko mtaani kwa matendo yake makuu.
Ninawashauri watu waje kanisani.
Ndiyo, mimi sasa sina nakuongeza, wewe endelea kumshuhudia Yesu huko barabarani.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Chapie Yesu makofi mengi.
Amen, amen.
You know, ukisikia mtu anashuhudia unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Jaribu kuwaza wewe unaambiwa daktari amekwambia figo moja inatakiwa ichomolewe. Alafu baada ya maombi mambo yote yameahirishwa. Kumbe maombi yanaweza yakairisha kitu.
Amen. Yes, amen.
Sema maombi ya kuahirisha.
Maombi ya kuhairisha.
Nitaandika kitabu cha maombi yanayohusu maombi ya kuahirisha mabaya.
Amen. Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe.
Mungu anaishi kanisa.
Anaishi milele.
Anaishi milele.
Napenda kumshukuru Mungu kwa vitu viwili. Cha kwanza, nimemaliza shule mwezi wa 5. Wiki mbili kabla, baba ilikuwa nahisi ni mwezi wa 4, Jumapili ile ilikuwa kusifu na kuabudu. Baba alikuja, nilikuwa nimekaa mitai hapa, akanitabiria akasema utapata tu. Matokeo yametoka kweli, nimepata tu ya 11. Namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah. Amen.
Form 6.
Ndio baba.
Form 6.
Ndio baba.
Umeshaenda chuo?
Hapana, ndo tumetoka kumalizia vitu, kuomba mikopo nini, nimeshapata lakini chuo.
Umeshapata chuo?
Ndio baba.
Na utapasua.
Amina.
Amen.
Unasomea nini?
Naenda kusoma project plan.
Project planning.
Ndio baba.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Nilikuambia utapata tu.
Ndio baba, na sio mara ya kwanza. Kuna mtihani mwingine ulikuwa ni kutoka form 5 kuingia form 6. Hivyo hivyo ulisema tu utapata tu, kusema sijui uanze kuomba nini, ulisema tu utapata tu. Basi nikawa nimepata tu ya 10.
Umepata kuu ya kutu.
Amen.
Ndio baba.
Pigia Yesu makofi mengi.
Yeah. Yeah.
Kama nimemwambia mtu anapata tu, kwani sikwambia unaolewa na uko unaamini?
Yes, Papa. Yes, Papa. Amen. Hey, hey. Jesus. Hey.
Prophet's confirmation.
Yeah.
Kwa nini kikwambia utakuwa bilionea usiamini?
Oh, yes.
Hiki ni kipindi chako cha kwenda kupata fedha.
Amen.
Yaani this is your season.
Yes.
Amen.
Yaani huu ni wakati wako, hata mpaka moyo wako huo unakuambia.
Prophesy.
Am I lying or no?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Huu ni wakati wako. Yaani hiki kipindi hiki usichezee, kikipita kimepita.
Yes. Amen. Amen, amen baba.
Ila wakati wako wa kwenda kuinuka ni kipindi hiki.
Amen.
Waliokudharau watakuona unapita na gari unawasamilia. Hello?
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakikuuliza unaenda wapi, unawaambia I'm going to worship God.
Amen.
Uko na kagari kako.
Amen.
Amen.
Hiyo namba moja. Namba mbili.
Yes, Papa. Yes, Papa. Yes, Papa.
Namba mbili.
Amen.
Kuna malaika
Yes.
ambaye malaika huyu ametumwa papa siri kwa ajili ya kukupa mafunuo.
Amen. Amen. Ndio Baba. Ni kweli Baba. Amen.
Wewe unaweza ukaona kama unajiwazisha.
Yes.
Usichokijua ni kwamba huyo malaika ndiye anayeproduce mawazo, mafunuo ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Hayo makofi hayo yamezidiwa na wanachama wa vikoba.
Amen. Amen.
Ehe.
Kitu kingine ilikuwa kabla hivyo hivyo sijamaliza shule, kulikuwa kuna ibada baba alikuwa anatunawisha mikono. Kama sasa kuna kitu nataka, nikawa nimesema nimeomba Mungu niwe hata na biashara yangu. Saizi nauza baba madera na biashara yangu.
Unauza nini?
Madela.
Magari.
Madela, madela, madela.
Yeah.
Ninageuza.
Amen. Yes.
Ninageuza.
Prophetic is coming.
Badala ya kuuza madera auze magari.
Hey. Amen. Amen. Yeah. Ah.
Una mwanafunzi wa form 6 sasa hivi ana biashara yake.
Amen.
Akiingia chuo bado ana biashara. Akimaliza chuo hata kama hajapata kazi, maana yake ana kitu cha kuendelea.
Amen.
Ngoja nikupe siri moja ambayo watu wengi hawajui. Wanafunzi wengi wanaomalizaga chuo wanakuaga mtaani kwa sababu gani? Kwa sababu wanasoma ili waajiriwe.
True.
Wanasoma ili wafanye nini? Waajiriwe. Lakini mwaka wa pili, mwaka kwenda mwaka wa tatu, unaweza ukacreate biashara yako ukiwa unasoma chuo.
Amen.
Ili utakapomaliza chuo, wakati wa kusubiri kazi nyingine za kuajiriwa, mambo mengine yanaenda.
Amen. Amen.
Jifunze hata kuendesha bodaboda. Mwanafunzi wa chuo, jifunze kukaanga bagia.
Amen.
Yes, jifunze kwa sababu tuna elimu. Maana yake ukikaanga bagia hutakaanga kama wengine wanavyokaanga kilokoloko.
Amen.
Anaona kama kuna nene.
Amen. Hallelujah.
Lakini yapo tu yakimaliza, yani mwanafunzi wa form 6 wa chuo kikuu kamaliza chuo kaenda nyumbani kama mwanafunzi wa darasa la 7. Anasubiri tena, unajua darasa la 7 inabidi aende nyumbani ili anasubiria kupelekwa wapi? Sekondari. Lakini ukiona ni mwanafunzi la chuo limemaliza chuo afu linaenda tena nyumbani, hamna kitu.
Amen.
Bumbuazi kabisa. Hebu tuendelee. Kwa hiyo una biashara na inatoka.
Kwa hiyo ndio baba. Nimeanza, nilikuwa nimerudi, ilikuwa ni Jumanne. Kuna wengine nilikuwa nimeshawaambia kwenye simu, ndio nimeanza. Kwa hiyo kama zikawa zimepita siku 3 wakawa wameshachukua.
Ameshachukua. Biashara yako iende sana.
Amina baba.
Amen.
In Jesus mighty name. Hata asiyetakiwa kuvaa dira avae dira.
Amen. Amen. Yeah.
Chapia Yesu makofi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anaishi kanisa.
Anaishi milele.
Baba, naomba nishuhudie kidogo. Naomba nishuhudie kidogo.
Haya, hamna shida.
Amen. Kwa majina naitwa Stella John Chorobi. Nimekuja kumwaibisha shetani lakini pia kumuinua Yesu.
Amen.
Kuna matamko mengi ambayo baba wanatamka hapa madhabahuni, mengi sana. Lakini nakumbuka mwaka jana nilidaka moja.
Amen.
Nakumbuka mwaka jana 2023 nyumba ambayo nilikuwa naishi, niliambiwa hiyo nyumba nihame, wanataka kuirekebisha. Kwangu ikawa changamoto kidogo, sasa itakuwaje? Sasa baadaye baba tumekuja, nadhani ilikuwa mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 mpaka kipindi cha mwezi wa 12.
Baba akawa anatamka matamko, akasema hivi kwamba ukapokee nyumba ya bei rahisi.
Amen.
Sio kwamba nimepokea kwa kununua, ila maana yake kwamba ya kulipia kodi. Nilichokuja kumshangaa Mungu, siku moja nikawa ninatembeza sabuni asubuhi. Nikaingia nyumba moja hivi, nikamkuta mama, nikawa nimemsalimia, nikampa hiyo sabuni. Nikaona ananiambia kwamba kuna nyumba hapa mimi napangisha. Yule mama alichokifanya akafungua mlango akisha ile nyumba. Nilivyotazama ile nyumba, yani ni kitu cha mara ya kwanza basi, yani sijawahi kuona hicho kitu. Yani nikaona moyo wangu umeitika sana ile nyumba, yani nikasikia mpaka ndani, yani nikasikia raha. Nikamwambia mama, hii nyumba kwa ulivyonifungulia tu, yani moyo wangu umeitika sana. Na kodi shilingi ngapi? Akanambia ni 150,000. Hapo nikasema 150,000. Nikamwambia haya mama. Basi nikawa nimetoka. Sasa nilivyotoka kwa mara ya kwanza nikawa natafuta nyumba kama kwa akili zangu, lakini baadaye nikakumbuka baba akatuambia kwamba kuna malaika ambao wanafanya kazi pamoja na sisi. Maana kama kuna malaika ambao wanafanya kazi pamoja na baba, kuna malaika ambao wameachiliwa pia pamoja na sisi.
Amen.
Nikasema Mungu, kuanzia sasa sitatafuta nyumba kwa akili zangu, ila nakuomba wewe malaika ukanisaidie kutafuta nyumba wewe.
Amen.
Nadhani ndio neno nilitamka kabla, ndio baadaye nikaja kuiona hiyo nyumba sasa.
Amen.
Sasa baadaye nikamwambia malaika, sasa ile nyumba mimi nimeiona na moyo wangu umeitika, nyumba mimi nimeipenda. Hiyo kodi pamoja na kwamba wamesema ni 150,000, sina uwezo wa kulipa hiyo kodi, lakini hiyo nyumba mbona moyo wangu umeitika? Yawezekana kawa ni hiyo. Basi mimi nikaendelea nikasema, Mungu, kama baba aliposema kwamba utapokea, yani utapata nyumba kwa bei rahisi, haijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Nyumba ya 150,000. Huyo mama nakumbuka zilipita kama wiki kama siku mbili hivi, yule mama alikuja asubuhi nikiwa nachoma maandazi yangu hapo nyumbani. Akaja asubuhi. Ni mama mke wa mtu mkubwa tu, akaniambia mama, nimekuja hapa saa hizi, tumeongea na mume wangu, tumepatana kwamba hivi ile nyumba uingie ukae. Na ile nyumba utaenda kwa mle ndani utalipa kodi kwa shilingi 30,000 kwa mwezi.
Oh yes.
Nyumba.
Jesus. Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kiukweli upande wangu nilimshangaa sana Mungu.
Kutoka kwenye 150,000 mpaka 30,000.
Yes. Amen.
Ndiyo baba.
Jesus.
Nyumba ambayo maana yake nikisema nyumba ya 150,000 mnaelewa, maana yake kila kitu kiko ndani.
Amen.
Sijawahi kuishi nyumba kama hiyo kiukweli.
Kila kitu kiko ndani.
Hey, hey, hey.
Hey. God of wonders.
Haujawahi kuishi nyumba kama hiyo?
Sijawahi na haijawahi kutokea.
Hey.
Haujawahi na haijawahi kutokea.
Yaani hata kama nyumba ukitafuta nyumba za upangaji sio kwamba ni moyo unaitika. Hapana, na haijawahi kutokea.
Mungu anakubadilishia viwango vya maisha.
Asante baba.
Hallelujah.
Mungu akubadilishie viwango vya maisha katika jina la Yesu.
Amen.
I receive.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba naona kwamba shetani kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho Pastor Nota alikuja pale nyumba akaniambia, Stella hauna ushuhuda? Hicho kitu nikaona nikashuhudie. Leo nikasema hamna, usiende kushuhudia. Kiukweli tutamka hapa nikasema hapana, hiki lazima shuhudie kwa sababu kwangu mimi ni muujiza. Si kuishi nyumba kama hiyo ina marumaru, choo changu ndani kwa ndani,
Amen.
Hey!
jikoni, yani hivyo.
Hey.
Hey, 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 hey.
Hey.
Ngoja, si unaona mpaka hata uso umebadilika.
Yes, amen.
Wewe jaribu kuanza, si unaona, wewe jaribu kuanza nyumba za kukaa unafanya mazoezi, unabeba ndoo ya maji unatoka nje.
Hallelujah. Yes. Play the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uko safi.
Kwa hiyo niko bali nikamwambia Mungu, basi kumbe hii nyumba umenipa maana yake ni ya kuanzia mazoezi kwenye nyumba yangu. Maana yake hata naposha vyombo, maana yake sasa nasimama tu pale nafungua tu maji naosha.
Yes.
Hivyo kiukweli ile nyumba,
Kwani before ulikuwa unakaa nyumba ya namna gani?
yani ile nyumba baba, hata ukisema kwamba wangapi wanikaribisha nyumbani, yani unawaza kwamba baba sasa hata kama akija hapa, yani unawaza hata kama unakuta ina umeme, lakini kinyumba ambacho nilikuwa nikitoka watu wote nje wanaopita hapo wanavyoingia chooni wananiona. Yani chochote nafanyia nje wananiona. Lakini sasa hivi hiyo nyumba kama nikiwa na devu na gari na geti, niko ndani kwa ndani.
Hey. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiamua kukubadilishia maisha.
Yes.
Leo nataka niwaombee watu hapa.
Amen.
Amen.
Nasema nataka niwaombee watu hapa.
I receive.
Amen.
Nataka nitabiri hapa.
Oh yes.
I receive.
Kama uko tayari nisikie amen.
Amen.
Mungu ninayemwamini na ninayemtumikia, Akubadilishie kiwango cha maisha.
Oh yes.
I receive.
Amen.
Yale ambayo wanakucheka,
Oh yes.
Oh yes.
Bwana akubadilishie.
I receive.
Amen.
Mahali ambapo unalia,
Oh yes.
Amen.
Bwana akupe kicheko
I receive.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe kicheko.
Amen.
I receive.
Amen.
Bwana akupe vitu kwa bei rahisi, magari kwa bei rahisi,
Oh yes.
I receive.
Hallelujah.
viwanja kwa bei rahisi,
I receive.
Amen.
nyumba kwa bei rahisi,
I receive.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. I receive.
Because your God is so big
Oh yes. Hallelujah. Yes, Papa.
Oh yes.
kulinganisha na vitu.
Amen.
Hallelujah.
Naomba ukae.
Thank you.
Mungu ni mkubwa kulinganisha na unachokihitaji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu ni mkubwa sana.
Amen.
Watu wanaoamini baada ya siku chache watakuja na shuhuda nyingi.
Yes. I receive. I receive.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukitaka kuoa unalipa mahari kidogo, utashangaa baba mkwe anakuambia naomba 100,000 inatosha.
Oh, yes. Yeah. Amen.
Utashangaa leta ulionayo, leta yoyote ulionayo.
Oh, yes.
Unajiuliza, unasemaje mzee, sijakuelewa vizuri. Kaleta yoyote ulionayo.
Amen.
Ningekuwa wanaume hapa wangepiga makofi.
Yeah. Yeah.
Kuna mwanamke mwingine anasema aka I'm very expensive, mimi natakiwa kulipiwa mahari kubwa. Anyway, tuendelee.
Amen.
Lakini cha mwisho kwamba yule mama baadaye akaniambia kwamba sisi tumejenga nyumba yetu nyingine mpya tunahama. Kwa hiyo nyumba tunaomba utakuwa ndo mlinzi hapa. Kwa hiyo nina nyumba ambayo
Sasa mama, ushauri wangu, uilinde hiyo nyumba, ufanye usafi, wakija wasije wakakuta, kwa sababu uliishi mazingira ya hovyo.
Yes. Amen.
ndio baba.
Sasa we umebadilika, badilika sasa.
Amen.
Ndio baba.
Amen.
Lima majani. Yaani piga usafi 24 hours.
Yes.
Ndio baba.
Kwa sababu unauza na sabuni wakiingia humo ndani kunukia nukia namna hii.
Amen.
Amina baba.
Amen.
Ndio. Ndio, si ndio jamani?
Amen. Amen.
Tunza. Tunza kikutunze.
Amina.
Amina.
Ehe.
Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya baba yangu na mama yangu pale, Prophet DJM na mama yangu, kwa upendo ulio ndani ya hili kanisa. Lakini pia napenda nimshukuru Mungu kwa sababu roho ya mauti ambayo ilifungwa kwenye familia yetu. Mimi nakumbuka hapo nyuma wazazi wangu wamekufa sana, hapa tulipo sina mama, mama mkubwa wala nani hakuna. Yaani kila mwaka tunazika watu wawili, wazazi wote walikufa, hakuna hata mmoja. Lakini baada ya kuingia Mungu kumsha kwenye madhabahu hii na babangu Prophet DJM, maana roho ya mauti imefungwa. Hakuna mtu hata mmoja tuliyemzika kwenye familia.
Amen.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Amen.
Yaani kila mwaka mlikuwa mnazika.
Hallelujah.
Ndio.
Lakini baada ya kuingia tu hapa mziki tena.
Hakuna aliyekufa hata mmoja, hayupo.
Pigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Tunataka watu wanaomwabisha shetani.
Amen.
Sio watu wana uoga uoga fulani fulani namna una uoga uoga, wewe mchawi.
Oh yes.
Yaani Mungu akutendee mambo makubwa. Can you imagine? Leo nitafundisha.
Amen.
Na utajigundua kwamba hujawahi kumpenda Mungu.
Amen.
Ukimpenda Mungu una cha kuficha kwa alichokufanyia.
Amen. Amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Amen.
Wangapi wanampenda Mungu hapa? Subutu. Leo nitafundisha leo.
Amen.
Utajiweka kwenye kundi la kumpenda ama umpende.
Amen.
Mungu akikutendea jambo, unatakiwa yani uwe proud na Mungu wako.
Oh yes. Amen.
Yaani mahali ambapo watu walisema utakwisha, umeangamia, wewe sio lolote.
Yes. Oh yes.
Yaani unataka kuonyesha kwamba hata kama mlisema namna hiyo, yuko Mungu aliyesimama pamoja na mimi.
Oh yes. Amen. Amen.
Yuko Mungu aliyoko upande wangu.
Oh yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chapia Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Karibu.
Mungu anaishi.
Anaishi milele.
Kwa majina naitwa Mary Robert. Niko hapa kumwaibisha shetani.
Amen.
Nilikuwa na changamoto. Changamoto yangu ya kwanza ilikuwa kwa habari ya afya. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2023, nilikuwa nimeenda kwa Dajema, ana mdogo wake ni rafiki yangu. Nilipofika pale, yule rafiki yangu Latifa akaniambia hivi, ona muone baba yetu huyo hapa wa kanisani. Nikachukua, nikawa naangalia zile picha. Kipindi naangalia zile picha, Hapo nilikuwa ni mtu wa kuzurura, situlii nyumbani yani. Kila siku nagombana na mama ananipiga lakini situlii. Alafu nilikuwa yani kukaa nyumbani naona kama yani kuna yani kama mzigo hivi. Kwa nilivyoangalia ile picha yani kama kuna short hivi nikapigwa. Alikuwa anambatiza Dajema, but mimi nilivyoangalia vile yani kama kuna kitu kiliingia ndani mwangu.
Amen.
Na nikatokea sana kumpenda Prophet ile siku. Baada ya pale
Mbona mseme ameni?
Amen.
Amen.
Baada ya kuangalia picha ukatokea kunipenda sana.
Oh yes.
Hebu sema vizuri, hebu rudia tena, rudia.
Amen.
Hallelujah.
Ukipata wawili watatu wanasema wanakupenda, unatiwa nguvu.
Yes. Amen.
Amina.
Ehe.
yani ile siku nilipochukua ile picha,
Nilikuwa nambatiza nani?
ulikuwa unambatiza Dajema.
Ah, ehe.
Nilivyoichukua ile ulikuwa umevaa vazi jeupe nakumbuka. Ile nimeishika yani kama nikaa natetemeka hivi, afu kama kuna kitu kimeingia ndani. Ile pale nikashtuka tu hivi afu nikatulia. Baada ya pale yani nikatokea yani nikajikuta yani natamani kumuona, yani na nimetokea tu kumpenda. Lakini nikasema mimi kwa sababu nililopo mamangu aweza akaniruhusu niende nikasali kule. Rafiki yangu alikuwa ananiambia twende kanisani kwetu, twende kanisani kwetu. Lakini ile nikaa kama yani ile nahofia mama akija kujua kama mimi nimehama kanisa afu bado mtoto. Nikamwambia Mungu naomba ufanye kwenye maisha yangu, natamani kwenda pale. Nakumbuka kuna siku ilikuwa tarehe 27 tukawa tumeenda shule, nikamwambia rafiki yangu, nilijikuta tu nimwambie hivyo, nimwambie hivi kesho nataka tuende wote kanisani. Akaniambia mama yako, nikamwambia hamna. Aya, ndo hiyo tarehe 28 mwezi wa kwanza nilikuwa na changamoto ya kuwashwa, yani nawashwa, yani sijui mgongoni nakuta tu alama nimejikuna, lakini sijui nimejikunaje, yani alama alama kama chale, lakini sijui zimetokea wapi. Ile pale nikamwambia hivi, naomba kesho uje unipitie twende kanisani. Bahati nzuri ile Jumamosi usiku ilikuwa ni shuhuda kama ya leo. Mama alikuwa anaangalia klipu zako. Tukawa tumekaa, akasema hivi huyu ndo Prophet Bruno. Nikatoka pale nilipokuwa nimekaa nikaenda kumwangalia. Alikuwa kuna watu walikuwa wanatoa ushuhuda. Tena akaja Dajema akawa sijui anamtabiria nini, sijui alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa amesimama pale. Nikamwambia mama naomba kesho niende. Akaniambia hivi sawa tutaenda wote. Sasa ile kesho yake imefika, naona mama tu kama ananizungusha hivi, yani na hamu ya kwenda yani kufika kwenye hii madhabahu, lakini yeye kama yuko busy na mambo yake. Huyu rafiki yangu huyu Latifa akaja akanipitia akaniambia hivi, mimi dada nimemwacha atangulie, nimekuja kupitia wewe. Nikaambia sawa, nikaingia chumbani nikasali, nikamwambia Mungu naomba nabii wako leo akaniguse, hivi vilivyopo ndani yangu vikapate kutoka. Nakumbuka nilimwambia malaika naomba unitangulie hata kabla sijafika kanisani, sijaingia ndani, naomba Mungu akaseme na mimi. Nikatoka. Nilivyotoka mama akawa bado hajajiandaa, nikamwambia mama naomba nauli mimi nitangulie, rafiki yangu amekuja kunipitia. Akanipa nauli, tukapanda bajaji. Mvua ikawa kama manyunyu hivi yanataka kunyesha. Nikasema hii itakuwa baraka yangu. Nikashuka pale, nimeshuka kama kulikuwa kuna manyunyu. Ghafla ikaja gari, ikawa inapita. Hivyo kwa inapita, ikafika mbele ikasimama. Latifa akaniambia hivi, gari la baba Prophet hilo. Mimi nikapuuzia, sasa simjui. Ilivyosimama akatuambia hivi tupande. Kipindi nimepanda mle ndani, ile hewa nilivyokuwa nazidi kuivuta, yani kama mwasho ulikuwa unatoka.
Amen.
Hallelujah.
Na nakumbuka nilikuwa nikienda hospitali kwa sababu si kila mmoja na bima yake. Kwa mama anasema tu nenda hospitali kwa sababu wewe ushakuwa mkubwa. Naenda hospitali yeye ajui.
Nikifika hospitali namwambia hivi, dokta, mimi nasumbuliwa na mwasho, yani mwasho, yani mwili mzima. Anipi dawa, anipi chochote, yani kama anizingatii hivi. Nikasema basi hiyo nivyo tulivyoshuka pale kwenye ile gari, akawa ametushia hapo, tukaingia ndani. Tumeingia ndani, tumesali, lakini nikaa yani akili yangu kama haipo hapa. Akaja pale, nilikuwa nimekaa huu mstari, akaja pale akaniambia hivi, ilikuwa ile siku ya kuandika majina, unaandika jina lako lile la kwako kabisa, sijui la ubatizo. Nikaa nimeandika pale Maris. Akaja akaniambia hivi, utakuwa kama vile jina lako linavyotaka uwe.
Amen.
Nikaipokea. Lakini baada ya hapo nikamwambia Mungu, sasa kwa jigeni wengine wanananiliwa na mapepo, afu mimi nipo tu kawaida kwamba mimi sina changamoto inayonisumbua. Nikaondoka. Nakumbuka ile siku nimeondoka na huzuni kweli, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, mdogo wangu yule pale alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Ile nimerudi nyumbani, kuna siku tukakaa kama si, yani ile siku nilivyoona vile, yani sikujisikia tena kuja kanisani, lakini roho inanisukuma nenda nenda, lakini sitaki. Nikaa hiyo siku mama akasema hivi, mwendeni kanisani umpeleke huyu mwenzako. Nikaa nimemleta. Nilivyomleta, tulikuwa ile siku tunapita kwenye kisima pale nje. Nikaa nimekaa pale, kuna dada mmoja akawa anatoa ushuhuda wa alikuwa anafeli akaanza kufaulu. Nikamwambia Mungu, naomba na mimi ije kwenye maisha yangu. Kwa jigani mimi kila siku yani sipandi, nipo pale pale. Nani prophet alivyokuwa anaongea vile, tuka tumeingia kama kwenye maombi, yani nusu maombi. Tumeingia pale, nikaa naota, yani sijui kama naota, sijui nilikuwa naona njozi, kama kuna sehemu prophet kanipeleka, kaniambia mwanangu, hapo ndo unapostahili. Baada ya pale, yani kama kuna roho zinapingamana na kile anachosema prophet, nikaanza kujisikia vibaya. Nakumbuka ile siku nimerudi nyumbani, mama akawa ananionyesha jinsi nilivyokuwa nazunguka hapa kanisani. Nazunguka lakini sijui nilichokuwa nazungukia nini, lakini nilikuwa tu nazunguka. Ile siku baada ya pale, baada ya kupita pale kwenye kile kisima, nilikuwa na changamoto ya miguu. Usiku nikilala, yani mguu wa kushoto kama kuna mtu ananivuta, ama saa nyingine naweza nikaamka nikakaa tu kitandani hivi, yani na mawazo na sijui nawaza nini, yani nimekaa tu. Hiyo pale baada hiyo changamoto ya miguu ikawa imekomea pale.
Amen.
Baada changamoto ya tatu ilikuwa kwa habari ya period. Nilikuwa nikiingia period damu inatoka kidogo, lakini ikifika ile siku ya tatu tumbo nilinauma sana, kama kuna kitu nataka nipush. Na hicho kitu yani najisikia tu yani tumbo inaniuma, yani nagaragara. Mama ajui, yani ile nikisema nimwambie naona kama kuna uzito fulani hivi, yani kama kuna roho. Na hicho kilitokea baada ya mimi kumwambia mama yangu. Siku ya kwanza mimi kumwambia mama yangu kwamba mimi na 1 2 3 nimeanza kuona period yangu. Baada ya ile siku tu kumwambia, kwa sababu zilipita kama mbili sijamwambia. Baada ya ile siku kumwambia, ndio hiyo changamoto ilipoanzia, damu inatoka kidogo hivyo. Sasa nikaa hivyo hivyo, imeenda imeenda, nikaa nachukua tu hali ya kawaida. Kwa mfano kama kuna kitu kilikuwa kinatoka, ni mfano wa ini la kuku lile kinatoka, yani hicho ndo ninachopush mpaka kinavyotoka nasikia kama kuna kitu kimetoka, ndo pale yani nakuwa na uafadhali. Baada hivyo hivyo kimeenda imeenda imeenda, nikaa nakuja hapa kanisani. Nakuja Mama Prophet, kuna siku nikaa hiyo siku, yani kipindi hicho ndo simjui mjui. Nikaa nimekuja kuonana na Prophet, nikamkuta yeye amekaa hapa, alikuwa amekaa hapa, alikuwa anatutabiria. Nimekuja hapa nikamwambia hivi, mimi na changamoto 1 2 3. Akaniambia hivi, tuingie kwenye maombi. Akaniambia kwanza wewe unatakiwa uwe kama mimi. Nikasema niwe kama wewe, wewe si pastor afu mimi Siwezi, yani hayo mambo mimi siwezi. Yani hiyo nasema rohoni kwamba huyu vipi, yani anaongea nini? Nikampuuzia tu, tukaingia kwenye maombi. Amesali hapa, amesali, akanipa ile anointing water, akaniambia hii zawadi yako. Nikaishukua. Nimerudi nyumbani nikaanza kuitumia, naitumia, naitumia. Akaniambia kwanza, aliniambia hivi, ukiwa unakaribia period njoo kanisani. Nikaambia sawa. Nimerudi nyumbani nikaanza kuitumia. Nimeitumia, lakini naona mbona kama hamna kitu chochote kinachotokea. Kuna siku yule mdogo wangu akawa amechukua kisu anataka ajichome. Nikaambia, yani kama pepo sijui ukweli imemuingia. Nikaambia wewe mimi unataka ufanye nini? Akaniambia hivi, hamna sijui nini, huyu tunataka tumuue. Akaniambia afu unajifanya kimbelembele unampeka mdogo wako huyo kwa huyo Bruno huyo. Huyo Bruno ndo nani? Nikamwambia ndo baba yangu, baba yangu wa kiroho. Akasema acha kimbelembele. Nikachukua ile anointing ile, nikaambia tushindane. Nikasema kama neno la nabii, yani kama yani sijui nisemaje. Lakini nikachukua ile anointing, akaniambia hivi tushindane. Nikachukua ile anointing, nikaambia panua mdomo, akapanua. Nikampulizia mara tatu huku nikihitaji jina la DJM Prophet. Nampulizia hivi akadondoka chini. Nikasema kumbe hii anointing ina nguvu.
Amen.
Baada ya pale nikazidi kuitumia, nimeitumia, nimeitumia. Hilo ini ambayo ilikuwa inatoka nikiwa period likaacha kunitoka. Baada ya pale.
Amen. Amen.
Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana, mateso hayatainuka tena kwa mara nyingine, na wala hautakoma tena kuingia period.
Amen. Amen.
Kuna mwingine?
Ndio. Kuna siku baba, nilikuwa nimekaa pale, baba akaniambia hivi, wewe ni mtu mkubwa afu ni mtumishi wa Mungu. Nikasema hivi, kwa marafiki nilionao na mimi jinsi nilivyo, mimi naweza kweli kusimama sijui kuhubiri sijui kufanya nini? Nikapuuzia hicho kitu. Alivyoniambia vile, akaja tena akaniambia mama prophet. Nikasema hao wana nini? Yani kama ile yani kama nashukulia hizi hivi. But alivyoniambia ile siku prophet kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu vya nyumbani kwangu, kuna yani nyumbani kwetu kuna vitu vya mama yangu ambavyo vinamhusu mama yangu, mimi nikaa naviona. Nikamwambia Mungu, ulimtuma prophet aje aniambie mimi ni mtumishi wa Mungu, but kwenye kitengo kipi? Nikaa nasali hivyo hivyo nasali. Nilikuwa nyumbani mpaka wakawa wananiita mimi mtoto wa DJM. Yaani kila ombi ambalo nitataja lazima nimtaje DJM. Yaani hilo DJM halitoki, yani haitoki kwenye kinywa changu.
Amen.
Sasa ile pale nikawa nasali nasali. Nikaambia ilikuwa ni ibada ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu, ile kupindua meza. Nikaambia Mungu, naomba ukaseme na maisha yangu siku ya leo, kile ambacho umekiweka ndani yangu leo nikapate kukijua.
Amen.
Ile tumefika hapa ile usiku, mama prophet alikuwa anahubiri hapa mbele, akasema hivi, akija prophet chochote ulicho nacho njoo ukitoa miguuni pake. Nakumbuka ile siku nililia sana kwa sababu nilikuwa sijui kitengo changu ni kipi. Prophet alivyoingia alikuwa yupo kule. Sijui nilitokaje tokaje pale nikaja hapa, alikuwa amesimama hapa, nikaa nang'ang'ania mguu. Nilikuwa nipo na sadaka yangu. Nang'ang'ania mguu, nang'ang'ania mguu. Ndo pale nikaupata. Nilivyoupata nilijikuta tu nalia, nikamwambia Mungu, naomba leo ukaseme na maisha yangu, kilichopo ndani yangu leo kikadhihirike. Baada ya pale prophet kuna muda akatuambia, tulikuwa tunakaribia mwishoni, akatuambia hivi, nyosheni mikono ambayo mnataka muwe kama mimi. Nikanyoosha. Nilivyonyoosha akawa amefika hapa akaniambia hivi, wewe na uhakika na wewe. Alivyoniambia vile, sijui ni nguvu gani, Sijui ile ni kumpenda, sijui nini. Nikaa nimefika hapa mbele, nimemshika mkono. Baada ya ile siku nikaenda kumkumbatia na maprofet. Baada ya ile siku kuna vitu nikaa naviona, yani kama macho akafunguka kwangu. Yalivyofunguka na Prophet Aisha niambia kwamba wewe ni nabii, utakuja kuwa kama mimi.
Amen. Amen.
Nikasema Mungu, na imani na mtumishi wako.
Amen. Amen.
Hiyo ikaishia hivyo. Kwa habari nyingine, kwa habari ya masomo, nilikuwa kila nikifika kidato cha mtihani lazima niumwe. Hiyo imeanza tangu niko la saba. Ikifika mwezi wa 4 lazima niume, yani mpaka kuanzia mwezi wa 4 mpaka namaliza mwaka. Na nilikuwa kila siku lazima, yani kila mwezi niende hospitali. Yani nisipoenda hospitali, yani najiona kama sio mkamilifu, yani kama kuna kitu hivi kinanisukuma niende hospitali. Nikaa hivyo hivyo kila siku naenda naenda naenda. Nikifika hospitali nikiwaambia kwamba mimi sijui najisikia hivi najisikia hivi, wananiambia Mary, mbona hamna changamoto yoyote? Nikaa hivyo hivyo, yani sijui ni roho ya mauti, sijui ni nini. Baada ya kuonana na Prophet, kuna siku tulikuwa tumekuja hapa, nilikuwa nashindwa kutembea. Ilikuwa ni ibada ya Jumanne na dada yangu alikuwa amelazwa. Ile tumetoka hospitali ndio tukawa tumekuja tukawa tumekaa pale. Prophet alivyoanza kuniombea ni kama kuna kitu kilikuwa kinatoka kwenye kitovu. Yaani kama kuna mtu ananivuta, afu na mama yangu alikuwa yupo pale. Yaani kama kuna connection hivi kwa mimi na mama yangu. Kwa baada ya ile siku Prophet kuniombea, sijawahi kwenda hospitali, yani kwamba naumwa sijui ugonjwa fulani. Zaidi zaidi nilienda mara moja na wenyewe nienda kupumzishwa, nikarudi nyumbani siku ile ile. Na namshukuru Mungu, kuna siku nilikuwa mama alikuwa hayupo nyumbani, hamna mtu yoyote, ilikuwa asubuhi naenda shule, afu inahitajika hela mtihani.
Amen.
Nikaa nimeenda kupanda gari bajaji asubuhi naenda shule. Kipindi nipo pale nikasema hivi, Mungu wa baba yangu Prophet, wewe ndio unajua uko shule naenda kufanya nini. Wewe ndio unajua mtihani mimi nitafanyaje. Ile pale ile nimetaja jina la DJM Prophet, nafika hivi mbele nikakuta ni hela, nikazikuta. Ilikuwa kama 6,000. Nilikuwa naenda shule sijui, yani ile pale nasali nipo njiani nasubiri bajaji. Nikasema kwa Mungu aliyopo, kwa neema iliyopo juu ya babangu Prophet DJM nitafanya mtihani. Ile naenda mbele ndio naikuta hiyo hela ipo pale. Nilimshukuru Mungu kwa kweli na mtihani niweza kufanya. Na namshukuru Mungu tangu nimefika madhabahu hii sijaenda tena hospitali.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Ongeza makofi mengi.
Amen.
Ushuhuda mwingine atamalizia Jumapili nyingine.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana binti yangu, Mungu akubariki sana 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 sana, na shetani ameenda mbali na wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi mengi.